Sana, lakini muda nao unakwenda kwa Sheikh Izzuddin, ni kwamba tunataka kujua ni nani ambaye anayekuleta hapa Zanzibar, na kuna kipindi hapa kadhaa tukawa hatukukuona na ilitokezea ile habari hapa mpaka tukaambiwa kwamba Sheikh Izzuddin amefungiwa kutoa mawaidha. Na mwisho leo kabla ya kuingia kwenye kipindi hapa, kuna watu waliuliza, kwani Sheikh Izzuddin kashafunguliwa? Tuweke sawa hivi.
Naam, ahsanta, swala zuri sana. Ningependa watu wajue kwamba alhamdulillah, ujinga wote niliofanya mimi juu ya Zanzibar,
Eh?
ujinga wote niliofanya mimi juu ya Zanzibar,
Unamaanisha nini kusema hivyo?
si umeuliza wewe umefungiwa?
Naam.
Ujinga wote niliofanya mimi juu ya Zanzibar sikufungiwa.
Naam.
Walinichukulia tu huu mjinga mwache, hastahiki hata kufungiwa, kwani hata tukimwacha atafanya nini?
Naam. Ndiyo.
Hawakunifungia.
Naam.
Na hii ni ukarimu wao, na nawaomba wazidi kuendelea kuukarimu na wazidi kulea watu kwa vyeo vyao badala ya kutisha watu kwa vyeo.
Naam, naam. Ndiyo. Naam.
Alhamdulillah, hilo mmeliona kwa viongozi wa hapa, Mwenyezi Mungu awazidishie.
Ndiyo. Amin ya Rabbal alamin.
Suala nani anayenileta ni anayeniomba nije.
Naam. Anayekuomba kinamna gani Sheikh?
Nije. Watamama ukaniambia Sheikh Izzuddin, naomba kuna jambo letu uje, nitakuja. Lakini sina mtu ambaye kwamba ni sponsor wangu ananidhamini wewe, mimi namleta Zanzibar. Wewe ukitaka mimi nitakwambia asiliana na fulani basi.
Ah.
Lakini sina mtu ati mimi wala sina yani mimi kwamba ni biashara hii.
Kwamba wa fulani tu au wa nini?
Kuna na biashara mimi bwana, wewe unataka mimi changu hichi sijui nini. Wewe atakunileta njia pitia watu albuyuta min abwabiha.
Ah, Naam, tayib.
Naam. Ila ningependa watu wasahau yaliyotokea.
Naam, hakika kabisa.
Umefahamu? Yale yalitokea kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajaani idh akhrajani min as-sijni wajaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. Shetani alipita, shetani alipita, shetani alinichezea, shetani alinidanganya, lakini alhamdulillah tukayamaliza vizuri. Nikaja mpaka kwa ofisi ya Mufti, ni siku kinai kuomba msamaha kwa mitandao, nikaja mpaka nikawaona wahusika na mashallah wakatakaram kwa uzuri, wakanipokea kwa vizuri, tukaonesha ushirikiano kwa uzuri, na washukuru walonilaumu kwa msimamo nilouchukua mwanzo,
Alhamdulillah. Naam, naam. Ndio. Parejee tena hapo kidogo kwamba vipi?
na washukuru walonilaumu kwa yale mambo nilipoanza zile mbwembwe na jazba niloanza mwanzo.
Naam.
Na napenda kuwahusia watu, kunapotokea jambo lolote, kweli Mtume alituambia idha aradta an tafala amran fatadabbar, mwanzo zingatia hii njia nitakao kuipita italeta natija gani, italeta faida gani, italeta nafasi gani.
Naam. Naam. Allahumma salli. Ndio.
Ila kuamini na kutoamini si juu yetu sisi.
Ndio.
Wallahi hakuna watu wanaokunufaisha kisawasawa kama maiti.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hili tukio lilotokea la Zanzibar kubwa lilonifanya ni ndoto ya babangu alifariki, na ndio alikuwa msimamo, msukumo mkubwa sana.
Ndio, naam.
Tushikamane, tuwe na alaka na wazee wetu haswa walokufa kuliko wazee waliokuwa hai, sababu wale wanaona uhakika wa mambo, uhalisia wa mambo.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Wallahi nawaambia ndugu zangu, shikamanani, wapendeni wazee wenu haswa walokufa. Wale ndo wanakulekeza njia sahihi sahihi sahihi, haina kombo. Maukifu yangu haya, taufiki ya Mungu, lakini kubwa mzazi wangu, babangu haswa, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe mema.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Amin ya Rabbal alamin. Amin ya Rabbal alamin.
Na watu wako watu walinasihi, hawapendi kutajwa.
Ndio.
Kama kuna watu hawapendi wasitajwe, kuna watu Mungu amejalia hapendi kutajwa.
Naam.
Kama kuna watu hawafurahi usipowataja.
Ndio.
Na anzilu nasa manazilahum.
Hakika kabisa.
Na katika kuuelewa Uislamu ni makosa kwa anayependa kutajwa asitajwe.
Ndio.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa Fathi Makka, Sayyidina Ali alikuja akamwambia, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan yuhibbu an yakuna lahu manzilatan baina nnas.
Allahumma salli wa sallim. Mm. Mm.
Abu Sufyan apenda kupewa nafasi kwenye watu, mjalie.
Mm. Ndio, ndio.
Mtume akatangaza, man dakhala dara Aba Sufyan fahuwa amin.
Naam. Naam.
Hili ni ushauri wa kutoka kwa Sayyidina Ali, ni maoni kutoka kwa Sayyidina Ali.
Ndio.
Bwana wewe, mtu anapenda atajwe. Mtume akusema si hatumtaji, afanya kwa Mungu.
Atajwe. Mm.
Sengine taja, kuna watu ni furaha au na raha pia ni kuhimiza wengine na wafanyeni na nyinyi mtajwe.
Naam. Hakika kabisa, naam.
Umenifahamu?
Naam.
Sasa mimi nawashukuru wale waliokuwa wakinambia sisi tungeomba tafuta njia yoyote uyamalize haya mambo, tukayamaliza alhamdulillah.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Naam.
Pia nawashukuru walokubali kuyamaliza. Maana yake zingine unaweza kugombana na mtu akamwambia bwana nisamee, akakwambia sikusamee.
Ni kweli.
Lakini mimi nilipokuja nisameheni, wakanambia tumekusamee.
Tumekusamehe. Naam.
Bali niseme kubwa zaidi, walinambia tusameheane,
Mm. Ah, walizungumza hivyo.
tusameheane.
Naam.
Kama mimi nyie hamkunikosea, mimi ndo mume wako. Tusameheane, tusiyataje tena.
Mm. Ndio, naam.
Alhamdulillah. Na nikaambiwa hii ni Zanzibar, ni yako, fanya kila onalo lina manufaa kwa umma.
Mm. Naam.
Pengine litakuja suala, mimi mwenyewe nilibuni, mbona kuanzia wakati huo hatuja kuona? Ni mimi sijamakinika kiafya, na namshukuru sana leo, mmoja katika sababu ya kuja hizi safari zangu huku ni ndugu yangu Sheikh Salim Mardhi, ambaye Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amjaze kheri.
Mm. Naam. Naam, tayyib. Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Kanambia bwana, njoo tembee tu, njoo upumzike tu.
Mm. Ndio. Mm.
Kama mimi nikamwambia mimi sikuzoea kupumzika, mimi nataka kupumzika akhera. Basi akasema kama utataka tutakufanyia kipindi.
Naam.
Kwa hiyo hichi kipindi nilikiomba mimi.
Ah, sawa sawa.
Mungu amjaze kheri, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amfungulie mema na kamati yake na jamii yake na wata mama wetu yetu insha Allah.
Amin ya rabbal. Amin ya rabb. Amin. Amin ya rabb. Watamama. Kwa hiyo unaweka wazi hapa kwamba hukufungiwa wala hukufunguliwa.
Haikuwahi kuambiwa tumekufungia,
Ah, sawa.
kwa sababu kifunguliwacho kiwa kimefungwa.
Ndio.
Maadamu sikuwahi kufungiwa, bila shaka alikuwa hahitaji kuambiwa umefunguliwa.
Mm. Na ulifanya makosa.
Nilifanya makosa.
Na
Wajua hakuna raha kama kujiamini.
Naam.
Ukijiamini huogopi kusema mmefanya makosa. Ukimwona mtu akataa, umefahamu?
Mm.
Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiita sayyidul istighfari, bwana wa istighfari.
Allahumma salli wa sallim. Mm.
Ni dua ukisema asubuhi,
Mm.
ukifa kabla kujua kuzama utaingia peponi, na ukiisema usiku, ukifa kabla asubuhi kutoka utaingia peponi.
Ndio. Mm. Naam.
Yaitwa sayyidul istighfar.
Mm.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani.
Naam.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. La, mbona mimi na kila siku naisoma, lakini hivi sasa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, mpatakapo ni hapa, wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Naam. Mm.
Hii yaitwa sayyidul istighfar.
Naam. Mm.
Kama kuna istighfar yoyote bwana wao ni hini.
Ndio.
Allahumma anta khalaqtani, Allahumma anta rabbi, Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma anta
Tupate nukta kidogo alafu tutarudi mtazamaji mpendwa, tukiwa tunazungumza haya na yale na Sheikh Izzuddin Alawi leo kwa njia ya mazungumzo tu hapa. Twende kwenye nukta alafu tutarudi inshallah.
ngoja
Na lakini Tabana, sasa na tumerudi tena na tukiwa tunazungumza hapa na Sheikh Izzuddin Alawi, kwa hakika tukiwa nyumbani kwa gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, Sheikh Jamal Turki. Nimeuona ujumbe wako, baadaye inshallah nitausoma hapa ambao unamhusu Sheikh Izzuddin. Naam, tabana
Nilikuwa nikielezea ushujaa katika kuomba msamaha.
Ndio.
Katika dua tuliofundishwa ni dua inaitwa Sayyidul Istighfar, Bwana wa kuomba msamaha.
Naam. Ndio.
Hii dua ilikuwa yatakiwa ielezee sifa za Mtume, Mtume ni hivi, Mtume anafanya mazuri, Mtume anainuka usiku. Lakini hii dua ukiisikiliza utaona nini umuhimu wa kukubali kosa. Hii dua inasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta
Naam. Naam.
khalaqtani, yani la ilaha illa anta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, hakuna mola isipokuwa wewe.
Naam. Naam.
Khalaqtani, wewe umeniumba mimi. Wa ana abduka, mimi ni mja wako.
Ndio.
Wa ana ala ahdika, na mimi naishi siku zote katika ile ahadi niloitukua. Alastu birabbikum qalu bala.
Naam.
Wa wa'dika, na ule wadi ambao nimekuahidi kwamba mimi nitakuabudu siku zote, mastata'tu, kwa namna nitakavyoweza. A'udhu bika, najilinda kwako wewe, min sharri ma sana'tu, kwa mabaya niliyoyatengeneza mimi. Mtume katengeneza baya gani?
Tayib, kweli.
Yaani alafu hii kasema haya maneno ili kwa nini kasema Sayyidul Istighfari sote tuyaseme? Yani sisi siku zote tunasema mtume katengeneza mabaya.
Eh?
Yani wewe kiongozi ukatajwa fulani kiongozi alitufanyia mabaya. Mtume anatufundisha Sayyidul Istighfari ni kusema mtume alisema najilinda na kila mabaya niliyoyafanya.
Ah, ndio.
Kisha abu ulaka bi ni'matika alayya, nakubali kwa neema wewe ulionifanyia mimi.
Naam. Naam.
Wa abuu bi dhambi, na nakubali kwa dhambi zangu.
Naam. Tayib. Ndio.
Wa abuu bi dhambi, na mimi nakubali kwa dhambi mimi nilizofanya. Faghfirli, nisamehe.
Naam.
Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Naam.
Sasa Mtume anatuhusia sisi, jamani, isomeni hii ndio Sayyidul Istighfari. Ukiisoma asubuhi mara moja tu, lau kafa kabla magharibi haijaenda peponi kwa kusema haya maneno.
Naam.
Maneno yenyewe kusema Mtume alikubali dhambi. Yani ilikuwa maana ya Sayyidul Istighfari iwe Mtume alikuwa mweupe, Mtume alikuwa mzuri, Mtume alikuwa anapendeza, Mtume alikuwa ananawiri.
Tayib. Ah, hana doa alikuwa.
Mtume kakubali dhambi.
Ndio.
Maana yake nini? Maana yake usiogope kukubali kosa maadamu unajua umefanya kosa.
Nini
Mtume anakubali dhambi kafanya,
Naam.
lakini ananifundisha mimi, ikiwa mimi nimekubali kwamba nimefanya dhambi na sijafanya, kwa nini wewe unafanya usikubali? Ndio mimi nikakubali pale.
Ah.
Tuacheni masala ilikuwa ni kweli au si kweli.
Naam. Naam.
Kukubali kosa ni nguvu, ni ushujaa, si udhaifu,
So kujishusha. Sahihi kabisa.
si udhaifu. Umenifahamu?
Naam.
Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda kwa furaha, mambo yanaenda kwa kupendeza. Lau mungejua natija. Unajua shekhe letu alikuwa anatuambia siku zote, jua likizama, jua likishikwa, likiachwa linang'ara zaidi kuliko kabla halijashikwa.
Ndio. Ala, vile likishikwa likiachiwa ile.
Linang'ara zaidi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unang'ara zaidi.
Yani tumeshizidi kushikana na wale ambao kwa kidogo tulikuwa ruzana, tumezidi kuwa marafiki.
Asante sana. Nimefarijika sana kuweza kulisikia. Tutarajie nini mara baada ya hapa sasa?
Tutarajie kila la kheri. Kwanza tutarajie inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tunaendelea kwenye uchaguzi huu, uchaguzi wa bardan wa salama.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atujalie kila wale ambao kwamba ni kheri kwa jamii awaweke karibu, na wale ambao si kheri kwa jamii Mwenyezi Mungu awape ambao ni kheri kwa wao.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Unajua, using'ang'anie kila kitu, wewe mwambie ya Rabbi, ikiwa ni kheri ni Allahumma khirli wakhtarli, e Mola nichagulie na uniridhie mimi kuchagua ulionichagulia wewe.
Ndio.
Unajua si tatizo Mungu kuchagulia. Sasa Mungu haliwezi kweli atakuchagulia yeye, lakini tatizo liko katika kuliridhia uliochaguliwa na Mungu. Sema wamenikosesha, si wao, ni yeye.
Sawa sawa.
Haiwezekani Mungu kiwa ataka upate mtu akukoseshe, na haiwezekani Mungu amekuandikia ukose mtu akupatishe, itakuwa si Mungu huyo. Sasa vipi nitaridhia Kisokuwa changu nijue kwamba kilikuwa hakifai kuwa changu.
Ndio.
Na vipi nitakubali aliyepata kwa njia itakavyokuwa, ameiba, amenyang'anya, amepokonya, lakini Mungu karidhia.
Naam. Ndio. Naam.
Sawa, hiyo ni mtihani kwake yeye au si mtihani, ni daraja, hayo tumwachie yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mm.
Lakini haiwezekani kupata ambaye Mungu hataki apate, na haiwezekani kukosa ambaye Mungu hataki akose.
Mm. Ndio. Mm. Taban, asante. Tunafunga sasa mjadala hapa katika kipengele hiki ni kwamba namalizia na nukta tu ili tupate kupafunga hapa. Nukta yangu ya kwanza ni kwamba nini sasa unawaambia madai wenzako katika suala kama hili, kwa sababu tulikuwa tunapata mambo mengi imekwisha na msamaha, lakini kwamba nyinyi ni chumvi, au tunasema kwamba nyinyi ni chumvi na wale watu, nini, kwamba sisi watu wa kawaida ina maana ni kama samaki anapokuwa naeka sawa, nyinyi ni chumvi.
Nikusahihishe, ngoja nikusahihishe ndugu yangu, kwa sababu wewe ni Saleh na mimi ni Saleh.
Naam.
Wanasema samaki ili asiharibike anatiwa chumvi.
Ndio. Naam. Ndio.
Ile chumvi imfanya yule samaki asiharibike.
Hakika.
Sasa chumvi kitaka kuharibika tuitie nini?
Hapo sasa ndio swali langu lilikuwa linakuja hapo.
Hunu ni msemo ili raia, ili wananchi
Mm. Naam.
wawe sawa,
Mm.
waondoke katika miondoko mibaya, ni viongozi waweko sawa, ndio waweze kuwarekebisha hawa.
Mm. Ah. Mm.
Yani ili wanafunzi wasigombane, wasiwe na kibri, wasitete, wasipiganie mambo, wasi ni mashehe kuwarekebisha.
Ndio. Mm. Naam. Mm. Mm.
Mashehe wakiharibika watarekebishwa na nani?
Naam. Ndo hapo sasa.
Sasa mwanzo tuelewe, wajua kuna kitu kimoja shati tuelewe.
Mm.
Shekhe ni jina na halikutoka kwa Mungu, tunapeana sisi kwa sisi.
Ndio. Naam. Mm.
Mimi naweza kumpa mtu shekhe na mimi naweza kumpokonya mtu ushekhe, nikasema shekhe gani yule, na kesho nikasema yule ndiye shekhe.
Ushekh. Hala. Naam.
Lakini tusijidanganye kwa Mungu.
Mm.
Hakuna kitu kibaya kama kujidanganya kwa Mungu.
Mm. Mm. Unamaanisha nini kusema hivyo Sheikh? Mm.
Kila mmoja Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira. Kwa kila mwanadamu, hakuna mtu akikana nafsi yake anajijua kweli.
Mm. Mm.
Unajua, unaweza kumwambia mke wangu mimi I love you, I love you, I love you, I love you, lakini wewe ukikaa unasema nimempiga voka mke wangu leo kanikubalia, cheza na mimi. Wewe mwenyewe unajua hii ya kweli au si ya kweli.
Ah, hii ya kumuondosha njiani.
Sasa wewe mwenyewe unajijua we shekhe au we shehena.
Mm. Naam.
Ushehe unategemezewa nani?
Mm. Mm.
Yule shekhe wa Mungu.
Ndio.
Ni kweli ni shekhe wa Mungu?
Mm.
Ni kweli wewe Mungu anaukubali ushehe wako?
Naam.
Tusifanye maskhara na dini, tusifanye biashara na dini.
Mm. Ndio. Mm.
Hakuna kitu kibaya kama kufanya biashara na dini.
Ndio. Mm.
Hujakatazwa ukiwa ndani ya dini kufanya biashara, lakini sio uiuze dini.
Mm. Mm. Falsafa hiyo.
Wewe kuwa ndani ya dini, fanya biashara, lakini sio biashara yako nkuiuza dini.
Mm. Naam. Mm. Uwanja mpana unamaanisha mm.
Wewe kuwa ndani ya dini kisha fanya biashara, haina tatizo, lakini usiwe wewe waiuza dini.
Ndio. Dini. Ndio.
Makosa makubwa sana, makosa makubwa sana.
Hakika. Mm.
Sasa ikiwa kuna wasia kujipa sisi wenyewe, siseme na pa wenzangu, so mimi nastahiki mimi zaidi, mimi zaidi.
Mm. Naam. Mm.
Kwanza tupendane, pili tunasihiane, tatu tushikane, nne tusameheane, tano tujifundishe mambo mawili muhimu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Naam.
Jambo la kwanza,
Mm.
ignoring. Si kila kitu lazima tukiweke maanani.
Mm. Ndio.
Kuna mambo, baadhi ya masala lazima ujifanye kama hukuelewa, kama hutambui, kama hakuna.
Mm. Naam. Mm.
Na jambo jingine, tajahul,
Mm.
kujifanyisha, kujijingisha, unajifanya mjinga mjinga.
Unajifanya mjinga eh.
Si kwamba wewe ni mjinga.
Naam.
Waswahili wana msemo wanasema, kulu jahili salama.
Mm. Nini maana?
Tulikuja na kipindi cha corona,
Mm.
kila wasomi ndo walikula dharubu, lakini wale wajinga wajinga walikijiendea na maisha yao, twende.
Eh. Mm, ndio.
Lakini wale wasomi, baba hawa wanafanya maskhara na maisha, Hawa wanacheza na maisha, hawa hii corona ni mbaya. Yule mwenyewe wale wajinga jinga, wewe uliona mkichaki vaa mask na wametoboa, lakini wale waliovaa maski wengi walikufa, madaktari wengi walikufa wakati wa corona.
Mm. Hapana. Mm. Ndio. Mm. Kweli.
Sasa kuna mambo mengine shati ujifanyie mjinga mjinga.
Mm.
Yaani kuna watu umekaa tu hivyo, nimekaa, mbona kaniangalia vile, kuna nini kaniangalia vile, amekusudia nini kwa kuniangalia?
Mm. Ndio.
Mbona sasa anajijengea mambo mengi, lakini miskini macho yake tu anamsumbua.
Mm.
Kwisha ushamaliza kila kitu, lakini kila kitu unataka kukifuata in details kitatuumiza, na ndio matatizo ya mashehe tunayopata.
Mm. Mm. Ah, ndio matatizo yenyewe hapo. Naam.
Yule anapenda huku, yule anapenda hapendi chochote, basi tu.
Mm.
Kwa nini lazima twende upande wa pili?
Ndio.
Anapenda kujiona, anapenda kujigamba,
Eh.
anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuonesha watu alhamdulillah, mimi Mungu kanipa hichi.
Mm.
Lakini tunajitia tabuni sasa. Anapenda kujiona, anapenda kuonesha, anapenda kufakhirisha. Alikwambia nani? Kwani amesema jamani, nimekuja hapa kujionesha, kufakhirisha? Kwa nini umpe tafsiri umfasiri wewe? Kwa nini usimpe tafsiri nyingine?
Tayib, kwa hakika.
Kwa hiyo mashehe ni lazima sisi, watu wameharibika, samaki wameharibika, chumvi ni sisi.
Mm. Ndio.
Ile chumvi inatumiwa katika wale samaki ile kuwa hifadhi.
Mm.
Je, chumvi ikiharibika itatiwa nini? Ndio sisi sasa.
Habari kubwa sana.
Naam.
Tukutarajie kukuona inshallah.
Kwani mimi si malaika?
Katika lile tukio lile tamasha.
Lipi? Oh, mna tukio la tamasha lini?
Mm. Siseme mbeleni au mbele inshallah.
Inshallah Mungu atujalie tamasha la nini?
Tamasha hili na lile ambalo lilikuwa limesababisha mpaka ikawa hivyo, inshallah mwakani tutakuwa pamoja, hakuna tatizo katika hilo.
Inshallah. Mimi wallahi kukwambia hivi sasa sijui kuna jambo gani lina tatizo.
Basi sawa.
Mimi naona sasa Unguja au Zanzibar, kwa kauli kama alionambia Mufti, nina uhuru kushinda kwetu kabisa, kwa sababu sijafungiwa
Mm. Mm. Ala, umepewa nafasi hiyo, mashaallah. Ah, sawa sawa kabisa, swa ndio.
kama nilivyokuambia,
Mm.
na nashukuru wale walikuwa tunajuana, tumezidi kuwa marafiki na ona imeleta faida.
Mm. Mm.
Nimekwambiaje mimi, jua likishikwa likizama, likishikwa likiachwa linang'ara zaidi.
Ndio. Naam.
Kulikuwa kuna watu katika zile baraza siwajui, tumejuana, na kulikuwa kuna watu walikuwa marafiki, tumezidi urafiki, tumezidi upendo, tumezidi ushiriki.
Naam. Mashaallah. Mm. Ndio. Mashaallah. Alhamdulillah.
Utaamini mpaka kuna wengine wameniambia mimi, bwana, sasa ukija Unguja njoo nyumbani, na chumba haswa cha wageni tumekitengeneza, mbona wewe hutaki kuja, wenzako wote waja.
Ah. Asante.
Yalikuwa hayako hayo.
Kwa hakika faraja sana. Sasa tunakwenda nukta, tukirudi kuna message mbili tatu hapa zimetumwa, tutazisoma baadaye, tutafunga kipindi chetu ende ukapumzike kwa sababu ya tusikuweke sana Sheikh Izzuddin.
Naam. Naam.
Lakini kwa kabla ya kwenda nukta tu ni kwamba naona unaamiliana sana na jamii, yani uko karibu sana na jamii, hujitengi na jamii.
Naam. Naam.
Hili vipi?
Unajua ibada ziko mbili.
Naam.
Kuna ibada inaitwa kasira na ibada mutaadia.
Mm. Ndio.
Ibada kasira ni ibada unafanya ikakunufaisha wewe tu.
Mm.
Ukifunga, nani ananufaika na somo yako? Ukiswali, nani ananufaika na swala yako?
Naam.
Ukisoma Qurani. Lakini ukielimisha, ukisaidia, ukilisha, hii yaitwa ibada mutaadia.
Mm. Naam. Naam.
Yani ile ibada faida inaenda kwa wengine.
Mm.
Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahabbu nasi ila Allahi, ukitaka kumjua mtu ana vipi anapendwa kwa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye manufaa yake ni kwa watu.
Allahumma salli wa sallim. Mm. Naam. Mm. Mm. Ndio.
Huwezi kunufaisha watu ukiwa hutokana na watu, na huwezi kunufaisha watu kawa waogopa watu.
Mm. Mm.
Ukimwona mtu anawanufaisha watu na wanaogopa watu, kuna walakini.
Ndio.
Kawaida kwa kadri ya manufaa yako na watu, unakuwa unatangamana na wao na wewe wale watu, kwa sababu watu wanampenda, wanaona jubilatil qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimefanywa zinampenda anayewafanyia mazuri.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Ukimwona mtu anawafanyia watu mazuri alafu anawaogopa, alikuwa hawafanyii wao, ana malengo.
Mm.
Lakini ukiwafanyia watu huogopi, huogopi.
Naam. Ndio.
Na mimi nimewahi kuona kwenda sehemu na baadhi ya matajiri, anabeba mizigo anawapelekea, Anakaa na wao, anakula na wao.
Mm.
Manake mpaka ikanahudhuria kwa usomi wangu pale tunavyosoma kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haya.
Allahumma salli sallim ala. Naam.
Kweli ni kweli, ukiwa wewe nia yako ni kunufaisha watu, wallahi utakuwa huo ni raha, ila kukaa na watu, ila kula na watu, ila kutangamana na watu.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Lakini ikiwa wewe huna nia, waweza ukasaidia watu ukawaogopa watu.
Naam.
Sasa huwezi kuwanufaisha watu.
Mm.
Yani unajua hakuna kitu kingine. Mtume swalla sallam asema yule anayetangamana na watu ni bora na akasubiri yale maudhiko yao ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye kwamba hatangamani na watu na hawezi kusubiri maudhi yao.
Mm. Mm.
Tunatakiwa tutangamane na watu, tunatakiwa tusijibague na watu.
Hakika. Mm.
Mimi nimeweza kukuambia saa ingine napata changamoto pale Kenya, ukasikia we nawe bana, wale wahuni watakuvunjia heshima yako.
Ni kweli naam.
Jamanini, lau kwa hii kauli tunayosema wahuni, maana kuna kauli wahuni, mimi siwaiti wahuni, mimi nawaita ni vijana wamechukuliwa na ujana, kwa sababu ni stage.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mimi sikuzaliwa ndani ya Alkaba, wala sikuzaliwa nikajikuta mzima namna hii ni barobaro, nimepitia zile stage hii, wala si uhodari wazazi wangu, wala si kwamba mimi nilipelekwa madrasa, ni taufiki ya Mola wangu.
Mm, ndio. Naam. Mm. Mm. Ndio.
Kuna watu nimesoma nao hivi sasa, naomba Mwenyezi Mungu awarudishe maradan jamila, na kuna watu sikusoma nao wamenishinda mimi, hawakusoma madrasa, lakini wao wako mstari wa mbele katika kumwogopa Mwenyezi Mungu kunishinda mimi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hawa vijana tusipokaa nao sisi watakaa na wengine.
Mm.
Hawa vijana tusipokuwa karibu na wao watakwenda kujifutia masuala wao kwa wao. Sasa angalau pale ukiwa pale mtu ataka kuita shekhe ka fulani, shekhe kadhaa, naam, marhaba, nini nini bwana shekhe, wewe muita jina hilo. Mwate anite jina litakalo mwishole. Mimi nimekwambia, wajua mtu wallahi anayekaa akafikiria mwisho kwamba yeye ataondoka bila jina, without any title.
Ndio. Mm.
Hakuna mwenye title.
Ndio.
Harun Rashid alimiliki ulimwengu, aliwaita madaktari waliokuwa the best one katika ulimwengu. Alimuita makamu rais wake akamwambia, nina wasia nataka nikupe.
Naam. Wasia upi huo?
Wasia upi?
Mm.
Asema, mimi nikifa na vitu vitatu naomba.
Mm. Naam.
Kitu cha kwanza, nitieni kwenye kafani mwili mzima, ila mkono mmoja muate wazi hivi, wa mkono wazi hivi, ubaki wazi.
Mm. Ubaki. Mm.
Kitu cha pili, jeneza yangu isibebwe ile na madaktari. Kitu cha tatu, pesa mwagwe pesa, wale madaktari wapite juu ya pesa.
Ah. Subhanallah. Ha. Mm.
Yule amiri jeshi akasema, sawa mkuu, lakini kwa maana gani?
Ndio. Naam.
Chembecho wewe kwa mantiki ipi?
Ipi? Mm.
Ngoja nikae vizuri nikupe hiyo mantiki.
Naam.
Akasema, maana mkono kuwekwa wazi, mimi nimemiliki dunia yote, lakini nimeondoka mkono
Tayib. Mkono mtupu.
mtupu. Miliki Harun Rashid alimiliki dunia, sio kumiliki Amerika.
Ndio.
Unajua maana kumiliki dunia?
Dunia.
Yaani jua linapotoka mpaka linapozama iko kwenye nchi yake, lakini ametoka mkono.
Allahu akbar. Ah. Mtupu. Mm.
Nataka watu waelewe,
Ah, falsafa hii.
hubebi kitu.
Mm.
Cha pili, kwamba madaktari hata ukawa nao aina gani hawakufai, ndio kunizika mimi. Jeneza yangu inabebwa na madaktari.
Ah, habari kubwa hizo Sheikh.
Usijigambe, mimi daktari wangu bwana, we professional. Mimi jeneza yangu aloibeba ni madaktari bora ndani ya ulimwengu mzima.
Naam.
Jambo la tatu, pesa si za kuwekwa kichwani, pesa za kuwekwa miguuni hizi leo.
Ah. Ah, subhanallah. Kweli hiyo falsafa.
Sasa title wewe leo wapigania.
Mm.
Kuna watu hapa wanakuwa kali, mimi bwana, wewe bwana usiniite hivyo, mimi sijui. Sasa mimi naweza kupita mahala vijana wakaniita majina sampuli sampuli,
Ah. Ndio tumekuona maanake mara saluni, mara duka la vifaa vya umeme, mara na nani.
na mimi naweza kwenda mahala mtu akaniambia ustadh, tuchukue video, bismillah. So mimi sifanyi ni biashara ile.
Mm, sawa.
Mtu ameona raha yake, naona nanywa kinywaji kwake anipige video, bismillah.
Ndio.
Mtu ameniona mimi nanyoa kwake, raha yake apige video kwamba alhamdulillah leo. Sasa nisipofanya mimi atamleta mtu mwenye kuadvertise bangi au mwenye kuadvertise hichi au hichi na hichi.
Asante.
Lakini Mtume alikuwa sahal almanal. Mtoto mdogo akimshika mkono nipeleka huko, akimpeleka.
Mm.
Ni nani?
Tayib.
Tusomeni sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwangalie akiwasikitikia vijakazi, yani wale ambao ni watwana, akiwasikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli sallim ala sa. Watwana ndio.
Ni binadamu.
Naam.
Leo kwa mimi ni nani niitwe na huyu ti mpaka hawajaniita shekhe, niita utakavyo wewe msela, naam, maadamu nitaweza kukusaidia kukukaribisha kwa Mola wako, hilo ndo lengo langu.
Asante. Shukran sana. Huyo ndio Sheikh Izzuddin kutokea pale Mombasa, Kenya, lakini hususan katika ule msikiti wake Masjid Shibu pale, na anaye sahibi yake mkubwa yule bwana Abdallah, sijui yupo leo.
Shibu yupo?
Asante sana. Basi twende nukta, tukirudi hapa tutazame message mbili tatu na tufunge kipindi katika siku ya leo. Asante, twende tukapumzike kidogo. Karibu tende Sheikh. Taban, tumerudi tena hapa mara baada ya mapumziko mafupi, tukiwa tena tunakaribia kuweza kutia nanga katika kipindi chetu cha siku ya leo, nikiwa na Sheikh Izzuddin au Sheikh Saleh hapa, lakini hili halijulikani sana. Basi tuangalie miongoni mwa message hapa ambazo zilizokuwa zimetufikia. Miongoni mwayo ni hii ifuatayo. Unasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kwamba nyuma ilitangazwa muhadhara wake, ghafla ukaghairishwa, ilikuwaje?
Naam, naam, ni kweli.
Ilikuwaje katika hili? Ni message ya mtazamaji wetu. Naam.
Ni kweli nilikuwa nije nitoe muhadhara, lakini wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Nilikuwa mimi ni mgonjwa na sikupenda kutangaza mimi ni mgonjwa. Unajua katika kitu ambacho mimi sipendi,
Naam.
sikuwa naogopa ugonjwa, naogopa kusumbua watu na kutolaumu watu. Mimi sipendi lawama, mimi sipendi kulaumiwa wala sipendi kumlaumu mtu.
Naam.
Mimi nikiwa mgonjwa naweza kukaa hospitali wiki mtu asijue, sipendi, kwa sababu nitamtia mtu dhiki aje. Na mimi nikiwa mgonjwa sipendi watu, maanake wasipendi, sijui vipi, maanake wajua nimepata experience hawa wanadamu waona kama mashehe hawafai kuwa wagonjwa. Ukiwa mgonjwa umerogwa, umefanya jamani, ni sasa hebu mimi nimeshikwa na homa, sasa mimi sifai kushikwa na homa. Kama ilikuwa nyumba imeshikwa na homa ungesema imerogwa. Mimi mahala pake kushikwa na homa, mimi mahala pake kushikwa na tumbo, lakini kila kitu merogwa.
Izzuddin.
Sasa mimi wasipendi kutiwa itikadi. Mimi kwa sababu sina itikadi, mimi najua kinachokupata Mungu kakipangia. Sasa sitaki, usijiamini mimi naweza kutoa itikadi kisha alafu nikaona nilishikika nikawa mgonjwa mpaka basi staajabu kwa sikuja kufanya mhadhara tu.
Ndio.
Waangalie hata kwenye YouTube kipindi kile watakuwa halikuwa hawaoni darasa zangu, manake nilikatazwa mpaka nisishike simu, nisiwe na mawasiliano.
Ndio. Naam.
Nilikuwa kichwa yani nilishikika kidogo sana nikabanika. Hata mimi nilikuwa ni mtu nahitajiwa sasa hivi niwe kwa safari, ilikuwa sasa hivi niwe kwa abroad, yani niwe nchi za mbali huko kwa uwalishi niliopata, lakini kwa kutokea mategemeo ya afya ndio kidogo utasafiri vipi, lazima mwanzo uje.
Sasa hivi. Naam. Ewe.
Sasa umeona, kabla sijaenda hiyo safari, mwanzo umerudi mahala ninapokupenda ili kujenga tena afya uzuri, nao ni Unguja.
Ndio.
Umefahamu? Ni katika sehemu naipenda na yanipenda Unguja.
Naam. Ndio. Asante sana.
Sasa waelewe kwamba maana kulialikwa kweli muhadhara, wasifikiri. Mimi najua watu walijengea taswira tofauti tofauti, labda hivi labda hivi. La, wallah, hakuna, ila mimi nilikuwa sisikii vizuri, afya yangu ilikuwa mbaya, na ushahidi nimewapa.
Naam.
Msione tu sikuja kutoa muhadhara Unguja, hata Kenya nililazwa hospitali, lakini sikuliyatangaza haya. Huyo alikuwa aje kunifanyia, tulikuwa tuje tufanye muhadhara pamoja, pia yeye hakujua kama mimi ni mgonjwa mpaka nimetoka hospitali, ndio namwambia, anambia umepotea na mawasiliano.
Allah.
Daktari ameniambia zima mawasiliano, ufai mawasiliano.
Ndio.
Kabidi mimi nifunga. Hata ndugu yangu Sheikh Salim alikuwa hajui, amelijua leo.
Naam.
Sikumwambia mtu, na huyu ni mtu wangu wa karibu.
Hakika.
Mimi naye kule kwetu tuna msemo usema hupokonya na za kanoni.
Unasema
Unajua hakuna kitu kibaya kama kumtoa mtu chakula ndani ya mdomo, lakini mkiwa mmekinaiana kama mimi na Sheikh Salim, unaweza tende niyo moja na wewe umeila, utanipa mimi, ukaitoa ukala, na yeye anafurahi, kuna neno ya kula tu bwana, ukila wewe mimi nashiba.
kabisa. Unaichukua unaila. Tayib.
Huyu ndo ile rafiki tunasema mumeshibana.
Naam, hakika.
Umenifahamu?
Naam.
Sasa sababu, kwa hiyo uijue kwa nini kulialikwa muhadhara kisha
Ndio. Mtazamaji wetu ndo alikuwa anauliza hapo.
ndo na mimi namjibu yeye, kisha usiendelee kwa ajili ya afya.
Ndio. Naam.
Tuombeane Mungu. Na mimi ndo kwa naona darasa zangu siku zote nikiomba Mungu huwaombea wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa siku zote.
Ndio. Asante sana. Basi tumesema tunachukua message chache, ni nyingi lakini kwa uchache tunasema assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa je, vipi kuhusiana na darsa zake sasa atakuwepo ama ndo amekuja mara moja tu kwa mwaliko wa Sheikh Salum Mardhia? Naam.
Unajua mimi nilikuwa nina mwaliko wa Pemba, lakini Sheikh Salim kujua mimi naenda Pemba akasema haitowezekana, mimi na lini hatujaonana, lazima uje unitembelee.
Ndio. Naam.
Na mimi ule usuhuba wangu mimi na yeye si usuhuba, mimi na yeye tuna ujamaa, watu hawajui.
Naam.
Unajua mimi mambo mengine mimi sitaki kuyatoa usiri lakini imebidi siri itoke.
Kuyaweka wazi ile, kuyafungua.
Mimi na yeye tunao ujamaa na Mungu amejalia milima na milima ndo haikutani, lakini na Waarabu wanamsema kullu tairin ala ashkalihi taqa, ndege hujawahi kuona kurabu wafuatana na njiwa, ushawahi?
Naam. Amini ya Rabbi. Ndio. Maana hapana.
Na ukiona siku hizo wamefuatana, jua mmoja hapa kuna chotara, mmoja ni chotara, kuna wazee wake, mmoja ni katika hiyo jamii.
Naam.
Mungu amenitunga tunga. Mi nimeishi Unguja hapa mwaka 93 94 nimefundisha hapa Unguja, hatukuwahi kujuana, lakini nilijuana na watu si jamii, si jamaa zangu, tumepoteana.
Ndio. Naam. Naam.
Mungu amejalia from nowhere, kama wazungu wanaosema, kumbe damu si maji, damu si maji, maji si mai, mai ndo henda bure, lakini damu haipotei bure.
Naam. Si maji. Au mnasema si mai ile, eh? Naam. Ndio.
Tumekuja kujuana tena mahala huwezi kusema, huna haja kuuliza tena ni vipi ni vipi, yani tumekuja kukutana, yani mastriker leo wamekuja kukutana kwenye goli, sasa kila mmoja atakufunga yeye.
Alhamdulillah. Ndio. Mengine kidogo wewe. Ndani ya 18. Hiyo kweli kabisa Allah. Naam.
Alhamdulillah. Sasa akanambia bwana, najua kuna safari ya Pemba na najua wewe hukosekani, kwa hiyo naomba ukitoka Pemba njoo angalau siku moja mbili tupitie na sisi tuonane.
Ndio.
Umeona nataka kifua changu bado hakijawa kizuri, lakini insha Allah taala tunaahidi yauman ma kuombea afia tu na uhai.
Baya yake hajakaa sawa ndio. Inshallah khair. Asante sana. Tumesoma message ya kwanza, ya pili, tunakwenda ya tatu, na katika tatu tutabakisha mbili tu. Hizi nyingine mtatusame kwa sababu muda hatuna tena. Huyu anasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja tuweke sawa hapa. Naam. Asema Sheikh Salum Khamisi Shafii, Sheikh Salum Mardhia, mashallah, anasema kipindi bora, kipindi kizuri, kipindi chenye mafunzo muhimu sana na ni ufunguo wa maisha ya duniani na akhera. Sana sana. Mara baada ya hapa katika WhatsApp huko mnakuwa nasema kwamba Sheikh Izzuddin una uhusiano, anasema na kuna shekhe mmoja yuko Kigamboni, Sheikh Hassan, mko pamoja? Anauliza mtazamaji.
Sheikh Hassan ni mdogo wangu, ni mdogo wangu wa baba na mama.
Naam.
Mimi ni mkubwa wake sana, maana nimembeba
Ndio. Au umembeba yeye Sheikh Hassan?
sana tena. Ni mdogo wangu baba na mama, ingawa ni mdogo wangu kwa kuzaliwa, lakini si mdogo wangu kielimu.
Naam.
Naweza kusema yeye ni,
Kivipi hapa?
wajua, safari moja Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib ni ammi yake Mtume na akazaliwa kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Aliwahi kuulizwa, wewe na Mtume mkubwa ni nani? Akasema Mtume ni mkubwa kunishinda mimi, mimi nimezaliwa kabla yake yeye tu.
Naam.
Kwa sababu adabu haimpi kusema yeye ni mkubwa wa Mtume.
Ndio.
Asema mimi nimezaliwa kabla Mtume, lakini Mtume ni mkubwa kunishinda mimi.
Naam.
Mimi nimezaliwa kabla Hassan, lakini Hassan ni mkubwa kimaarifa, ni mkubwa kujulikana, ni mkubwa kiucha Mungu,
Kwa sifa zote zile unampa yeye.
ni mdogo wangu lakini ni mkubwa wangu.
Ndio.
Na sisi kwetu katika familia yetu tunamtegemea sana, haswa katika mawazo na ushauri na fikra bora.
Ndio.
Ni hodari, ana makini, hana hamasa. Mimi Mungu amenijalia ni mkubwa katika upande wa tumbo langu la baba na mama, katika ndugu zangu wa baba na mama ni mkubwa, lakini wa ndugu zangu wadogo zangu wote takriban wananishinda mimi kihikma.
Swara.
Mambo mazito na mambo makubwa. Na najua umezungumza hivyo kwa hikma.
Wanasema sijui toto la kwanza linakuwa ndo mimi toto la kwanza linakuwa jinga jinga.
Sio utumii lugha ya mtoto, unasema toto la kwanza baada ya mtoto wa kwanza kidogo.
Sasa kwa sababu wajua kusema mtoto umeshafanya kidadidadi barida, le toto ushalifanya halimo halimo taira taira hivi.
Ala.
Sasa ndo mimi toto la kwanza.
Sawa. Na najua hapo umekwepa kitu Sheikh Izzuddin, kwa sababu hiyo mtoto hiyo ina maana nyingi. Kwa hiyo ibakie hivyo, kwa sababu umekwepa mtoto yule ambaye maana nyingine, lakini tuiache, najua umekwepa ki anuai. Tunamalizia meseji zetu mbili.
Naam.
Ya kwanza anasema asalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, Sheikh Izzuddin unafanya tiba?
Unajua hili suala nitalijibu kwa kufahamu mimi.
Kinamna gani?
Ewa. Yeye amekusudia Izzuddin nafanya tiba, lakini tiba yani ni kumtibu mtu katika maradhi. Ila yategemea maradhi wewe unayafahamu ni nini. Kuna watu wanaona maradhi ni kushikwa na homa, maradhi ni kupandwa na mzuka, maradhi ni kupandwa na rohani, maradhi ni kupandwa na jini.
Ndio.
Lakini mimi nasema maradhi ni kufanya maasi.
Ndio maradhi ya.
Haya ndo maradhi mabaya.
Na ieleweke hivyo.
Yaani maradhi yoyote atakayokuwa yatakusababisha kukosa radhi za Mwenyezi Mungu, hayo ndo maradhi. Kwa sababu maradhi haya hayakufutii dhambi.
Naam.
Lakini maradhi ya homa, maradhi ya basili, maradhi ya presha, maradhi ya sukari, maradhi ya TB, maradhi ya haya yote yatakufutia madhambi. Sasa maradhi yanakufanya wote.
Kwa faida.
Umenifahamu?
Naam.
Sasa ikiwa ni anakusudia maradhi haya, mimi sijui kutibu.
Haya ambayo uliyoainisha.
Ikiwa ni maradhi, vipi ataepukana na chuki? Vipi ataepukana na ugomvi? Vipi ataepukana na hasad? Vipi ataweza kuyachukia maasi? Vipi ataweza kuipenda taa? Vipi ataweza kuipenda ibada? Vipi ataweza kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Vipi ataweza kuwaheshimu wazazi? Vipi ataweza kuheshimu jamii? Vipi ataweza kuifanya nyumba yake iwe ni nyumba ndani na mapenzi? Nyumba ndani na mapenzi.
Ndio.
Unajua kuna nyumba ndani ina viyoyozi, ina kila ina fanicha, lakini imekosekana fanicha ya mapenzi, ambayo hii ndio inaoleta pambo zuri kwenye nyumba.
Ndio.
Unaweza kuingia nyumba ukaona vitu vizuri, TV nzuri, sijui ukuta mzuri, lakini ukakuta watu sio wazuri.
Tayib.
Lakini vipi ataifanya nyumba iwe nzuri? Basi kama ana matatizo hayo anitafute kwa namba zangu, inshallah tutaweza kusaidiana.
Asante. Tutazitaja hapo baadaye, lakini kama tumalizie swali la mwisho kwa siku ya leo, lakini ile la mwisho ningelipenda kulifanya lenye sehemu A na B. Sehemu A anasema kwamba Sheikh Izzuddin, tulikuona katika ziara zako zile, miongoni mwa ziara hiyo ni Uingereza na mbalimbali. Vipi kuhusiana na mialiko sasa vile vile katika nchi hizo unapokea ama vipi? Alafu jingine hapa hapa akaambatanisha, ijapokuwa nini, lakini kwa sababu ni mtazamaji lazima tuweze kumpa haki yake. Asema kuna mtu ambaye wewe ulikuwa unaongozana naye anaitwa Iqbal, vipi kuhusiana na hili?
Iqbal.
Yeye kaandika hivyo. Naam.
Kuhusu ziara mimi wajua nina kaida ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuwekea, law du'itu ila qura'in wa dhira'in la ajabtu.
Allahumma salli wa sallim.
Sehemu yote nikiwa nitaitwa kwa ajili ya kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu au kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, niko tayari.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Si fakhri mimi kwenda Uingereza wala si aibu mimi kwenda kutembelea jela. Kwangu zote ni sawa sawa.
Naam.
Mimi ukinialika nchi yoyote ambayo kwamba watu wanaiona nchi ina thamani, ina nchi ina ubora, mtu kwenda kwake ni fahari. Na nchi yoyote ambayo mtu anaona aibu kwenda, kwangu ni sawa sawa, madamu kazi nitakao kuendea ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Popote ambako kwamba itakuwa ni sababu ya mimi kuipata pepo niko tayari, nikialikwa nitakwenda.
Inshallah khair.
Ama masala ni kwa kuna mtu nikisafiri naye sikumbuki, mimi niko kijana nikisafiri naye akiitwa Adil.
Adil.
Adil nilikuwa nikisafiri naye wakati bado hajaingia chuo. Na ni katika kijana naweza kusema Baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu na wazee wangu na walimu zangu, ni hikma yake yeye. Alikuwa akinielekeza vizuri, akinisimamia vizuri, na naweza kusema katika mambo mingi ya kutumia mitandao hii ni yeye amenifundisha. Namwombea mafanikio katika safari yake ya masomo.
Amin ya Rab.
Yuko internship sasa, amemaliza chuo, na ni kijana ambaye kwamba sijapata mfano wake kusema kweli. Mwenyezi Mungu amjazie kheri, ambao namtamania tu nijue harusi yake ni lini.
Amin ya Rabbil alamin. Asante. Anaoa.
Bila shaka ataoa, na anasema atakaye kumpata Adil amepata mume, maanake ni kijana ampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Na kuna message yako moja humo lakini nimeiruka kwa nataka kujua kwamba una wangapi, lakini sikutaka kuisoma tu ambayo inakuhusu.
Mwambie anifuatie mwenyewe.
Taban sasa natumai kwa sasa tumemaliza.
Bila shaka huwa waliouliza na wangapi ni mwanamke, si mwanamume.
Naam, bila shaka namna
Maanake mwanamume anauliza na wangapi atakiani.
hiyo. Asante, tumemaliza. Kwa hiyo sasa hivi harakati hizi unakuwa unajirekodi mwenyewe kama vile misafara na nini.
Unajua mimi nilianza mimi mwenyewe. Adil alikuja kwa juu, akaja kwa kunisikitikia kuona na yeye anayo kile kipaji. Uzuri wa Adil, Mwenyezi Mungu amemjalia ikhlasi, alijua mimi sina uwezo wa kumlipa Adil, sikuwahi kumlipa hata kitu chochote. Ila Adil alikuwa ndo Izzuddin, mimi ndo nilikuwa Adil.
Ndio.
Darasa akinipangia yeye, uzungumzaji akinipangia yeye, namna kurekodi akinipangia yeye, na mimi nilikuwa kile kitu chochote mtu akitaka kufanya lolote muone Adil.
Asante.
Mtu akitaka lolote, hata kutaka kuninyoshea mkono, mathalan kuna sadaka hii ninakwambia mpe Adil. Naambia bwana hii yako wewe shekhe, namwambia shekhe ni Adil, mimi nazungumza kwa niaba yake.
Asante. Basi tumalize Sheikh Izzuddin, tunashukuru sana kwa hivyo, kwa kuwa pamoja na wakati umetukataa.
Naam.
Tutaendelea tena katika vipindi vinavyofuata, lakini nambari, lakini chochote sasa tunafunga nasaha yako, lakini kabla ya nasaha basi nambari yako ya simu.
Nikupe namba yangu tu. Mimi ikiwa kuna nasaha nataka kuwanasihi watu, tuogopeni ugomvi,
Ugomvi. Naam.
kugombana familia, na haswa kugombana kwa ajili ya mirathi, sababu mirathi ni mali iliyoachwa na maiti.
Naam. Ndio.
Wewe unagombania kitu kilichoachwa na maiti na wewe utakikalia?
Asante.
Namaanisha
Nini?
sisi tumeambiwa tugawe mirathi. Ujinga ni wewe kugawa na mirathi. Ilikuwa wewe uigawe ile mirathi.
Ndio.
Kwa nini mirathi na kugawa wewe? Mjinga ni nani katika wawili? Si mimi, wala sijakwambia wewe.
Ndio, naam.
Lakini yoyote anayegawa na mirathi, yani mirathi ikaja ikawagawanya sasa, ikawatenga.
Ikawagawa.
Ni nyinyi ilikuwa mutenge mirathi, mseme hii ya fulani na hii ya fulani, lakini mirathi imekuja kuwatenga nyinyi. Mirathi iko pale pale, nyinyi mmetengana, nyinyi hamna akili.
Asante. Mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu, unaweza kuwasiliana na mimi ukiwa uko Tanzania au popote uliopo kwa kutumia namba jumlisha 255 jumlisha 255 750 61 11 70.
Naam.
Nahitaji kizungu sasa. +255
Naam.
750 6111 70.
Tayib.
Hii ni namba ya Voda. Hii ni namba ya Voda, inao na yale maneno mengine. Inayo, ukitaka kuliona jina langu unaweza kujaribu hata kwa shilingi 50. Utaona jina langu halisi halisi kwa muamala.
Jina lako halisi.
Ulisemaje kwa ule muamala?
Muamala.
Nilisema mimi hakuna meseji nzuri kama meseji imeanzwa kwa M-Pesa. Inaburudisha.
Imethibitishwa.
Inaburudisha. So asubuhi ukiamka tu ukaiona message hiyo. Sio kwamba M-Pesa leo kutuma unaweza M-Pesa nimekuja na pesa. Hii ni message peke yake, inashinda message za I love you zote.
Ala, imethibitisha umepokea muamala kiasi kadhaa.
Eyo. Sasa hiyo neno hilo, hakuna neno linaoshinda hilo ila neno moja tu utakalokuambia siku ya Kiyama ukiambiwa udkhuluha bisalamin aminini.
Naam.
Lakini hapa duniani hakuna message ya I love you yoyote ishinda message hiyo.
Na wala haina madhhab.
Wala haina madhehebu hiyo.
Kama madhhab Imam Shafi alikuwa hajapokea.
Sio madhehebu, haina hata dini, hata kutoka kwa Budhi inapokea tu hiyo nzuri.
Ala, wewe unapokea tu.
Yaani Utamkataza mtu akutumia khairati dunia, khairi za dunia?
Asante sana. Shukran sana Sheikh.
Angalia wewe siku zote ukimwomba Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu akupe pesa utumie kwa halali.
Naam.
Mungu zitakuja vipi? Mwache yeye akuletee. Wewe muombe yeye, yeye atajua namna kuzifikisha.
Sawa.
Zitafika vipi, lakini tu kuzitumia uzitumie vizuri.
Vizuri. Kwa hiyo hata majini hapo nao kwa mujibu wa Sheikh wangu Sheikh Salum Mardhia,
Hata kama wanazo, hata wanazo wakinitumia mimi napokea.
wala usemi hii labda imetoka kwa jini.
Shauri yake. Simeingia kwa simu. Itoke hata kwa ibilisi mwenyewe. Andika chini mwisho, ni mimi ibilisi original. Shauri yako mtakiani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Amin ya Rabbil alamin.
Tunataka thawabu. Watu wakitutumia, mtu akinitumia dua kwangu mbora kuliko akinitumia pesa.
Asante.
Ile ni kulikuwa kuchangamsha kikao tu.
Najua ni dua sana.
Kitu muhimu ni dua. Hakuna kitu kama dua.
Asante.
Pesa tutaziata hapa hapa, dua.
Asante.
Lakini mimi napenda kuwashukuru Zanzibar TV.
Dua lakini
Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, wenye kurekodi, wenye kurusha, maproducer, mwenye kuendesha kipindi na mwenye kuisimamia TV kama hini.
Naam, tayyib. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu amkundulie kama alivyompa mahala pazuri hapa duniani, ampe na mahala pazuri kesho akhera, karibu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin ya Rab. Amin.
Awape kushikamana yeye na familia yake,
Amin. Amin.
awape dhuria waliokuwa wema insha Allah taala.
Amin ya Rab.
Tukutane, isiwe leo isiwe ni mwisho. Na wale ambao kwamba watamani sisi tuje tufanye mihadhara, tuko tayari insha Allah taala, siku yoyote, saa yoyote, wakati wowote.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushe kila la shari.
Amin ya Rabbil alamin.
Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin ya atabiuna hasana.
Wa
Watamama. Asante sana watamama. Na ile inasema ambacho ukuta punda yao ile ipo ile. Aina ile ni sahihi.
Ambacho lakini si ambacha. Unajua sisi watu wa Lamu hatusemi cha, ambata.
Ambata.
Unajua kule Lamu kuna vikisiwa kama hapa na Tumbatu.
Naam.
Sasa tuna kisiwa cha Lamu, kuna na kisiwa cha Faza.
Ndio.
Watu wa Faza ndio sema ambacha, ambacha ukucha. Lakini sasa kule hawasemi ambacha ukucha. Hili ni neno yani kama utani tu.
Naam.
Umefahamu?
Ndio.
Kwa sababu kawaida kwetu kuna simiti. Punda hawezi kutembea kama hawezi kunyata.
Naam.
Punda akitembea lazima utamsikia kwatu zile zikigonga ardhini.
Ndio. Naam.
Umenifahamu?
Ndio.
Hakuna punda anataka kutembea kwenye simiti usimsikie. Sasa ile ni tunaita mubalagha, ni kitu wamekizidisha tu, si cha uhakika.
Naam. Naam.
Lakini tukubali, ni utani wanameufanya kuhusu sisi, tumeukubali.
Ndio. Asante sana. Basi hatuna la ziada mtazamaji mpendwa kwa siku ya leo, na subiri kidogo Sheikh Izzuddin, tutaondoka pamoja. Mimi si Swaleh, wewe si Swaleh. Sasa unataka kunikimbia. Ngoja tumalize Sheikh. Asante. Basi kwa sasa hatuna la ziada isipokuwa tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, pamoja na kuishukuru crew yetu nzima ya Zanzibar TV, kuanzia kwa mchanganya picha, fundi mitambo, ndugu yangu director of photography Kahale, naye ana hamu ya kuja Mombasa, lakini atakuja na Sheikh Salum Mardhia naye katika viunga mbalimbali. Utakwenda ndugu yangu Kahale na utakutana naye Sheikh Izzuddin. Asante. Asante sana mchanganya picha, fundi mitambo, ndugu yangu Abdullahi Mswili Swili, na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, asante sana kuweza kutuwekea chombo adhim kabisa hiki, na mtazamaji wewe ukawa ni mwenye kutuangalia popote pale, tunakushukuru sana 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 kabisa shekhe wetu na mkurugenzi wetu, na hii sehemu ambayo iliyokuwa ndio nyumbani kwake hapa tunafanya matangazo haya ya moja kwa moja. Asante sana sasa na mtazamaji wetu, lakini vile vile tunashukuru sana sana sana, yeye naye anakuwa hapendi kutajwa, lakini vile vile tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ndugu yetu Bwana Akbar, asante sana sana popote ulipo kwa sasa, tunakushukuru kwa sehemu hii, asante. Basi aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi au kijana wa Tamaman. Basi shekhe, tupe dua tupate kuondoka inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la bainana wa la fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaqiyyan wa la mahruma.
Amin. Amin ya Rab. Amin. Allahu alayhi wasallam. Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin. Amin.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab.
حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullah khair wa tamaman wa ila liqa. Ahsant. Jazakallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.